Ni kutokana na kupotea kwake katika mazingira ya kutatanisha. Wachunguza pia vifo vya watu 7 waliofungwa kwenye Sandals pale Ruvu. Imeandikwa hivyo gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku. Lakini pia tuna umeme mwingi, wateja wachache, TANESCO asema hivyo.
Mm. Kweli eh? Hiyo inapalia hiyo.
Unajua wakati naiangalia
Sasa hivi hivi.
Kwamba inanipalia.
yani tuna umeme mwingi, wateja wachache sana,
Mwingi sana. Eh.
Sasa kama ni hivyo,
TANESCO.
Wacha we.
mbona sasa hivi hatunao sasa?
Na mbona sasa tunao? Au ya maji haya.
Huku sina nini, nisema ile nani taasisi yangu ya Najiweza
Kanda ya Ziwa.
Eh.
ilishabaini kwamba maeneo haya umeme unakatika sana. City Farm.
Ah. Sisi from mboga saba.
Lakini kesi ya Lissu udikteta Uchwala ya nguruma Dar es Salaam, kurasa wa 4 utakwenda kuisoma habari hiyo katika gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku. Lakini pia Mgeji ndo sasa sijui ni kimila.
Yaani kaburi moja au kuku na kondoo wameshika kwenye mazishi ya yule mtu.
Pamoja.
Ah.
Naona masuala ya kimila haya. Si ndio bwana nani Imani?
Ah.
Ndio.
Kwa nini unamuuliza
Ndio maana
Na mambo ya mila hayo.
Imani? Yaani kwa nini
Imani hata hajashtuka.
Mimi sijashtuka.
hajashtuke? Mambo
Mimi mzee wa mila bwana.
Ndio.
Mimi mzee wa mila.
Lakini mwandishi wa habari hii tano za John Pombe Magufuli zilizotikisa mwaka 2016, ukitaka kuzifahamu nenda kafungue gazeti la Jambo Leo,
sana.
Zishapatikana tayari.
utakwenda kuziona. Kauli
Kauli tano.
Safi.
5 za John Pombe Magufuli zilizotikisa mwaka 2016.
Eh.
Jambo Leo inaandika.
Kauli hizo.
Kauli tu. Chi ukurasa wake mbele inaandika mauaji yaliyotikisa 2016.
Eh?
Unataka kuyafahamu?
Ndio.
Eh.
Waliochinjwa Amboni.
Ah, ni kweli we.
Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka eh.
Lakini kuchomwa moto kwa baadhi ya makanisa, unakumbuka hiyo?
Eh, kweli eh, kweli eh.
Waliouawa msikitini
Ah, safi nakumbuka eh, nakumbuka eh.
Naikumbuka ile.
Mza pale, lakini mauaji ya polisi Lindoni, unakumbuka?
Eh, nakumbuka eh. Ai, si walipigwa vibaya sana wale.
Hii ni gazeti ya Mwananchi, wanaendelea kukukumbusha kwamba mauaji yaliyotikisa 2016. Lakini pia kuna habari nyingine imeandikwa ukurasa wake wa mbele, aliyekufa mtoni baada ya kubatizwa azikwa Kiislamu.
Eh?
Jana mlikuwa mnazungumza ile habari kuhusiana na yule alienda kubatizwa, akarudi tena
Mm.
Amezi
kwenda kuogelea, baadaye akapotea jumla.
ubatizo uli
Yaani kwa kuwa alikuwa hajakaa muda mrefu.
kauoga ubatizo yani.
Uongo bwana.
Kwa hiyo amezikwa Kiislamu.
Safi.
Lakini aliyeuawa na kuwekwa kwenye kiroba atambuliwa. Ni ile maiti ambayo ipatikana tena nyingine kwenye kiroba, alishatambuliwa.
Ah,
Lakini neno dikteta Uchwala lasumbua kesi ya Lissu, imeandikwa hapo. Lakini pia polisi yaomba msaada kumtafuta msaidizi wa Mbowe. Polisi yaomba msaada kumtafuta msaidizi wa Mbowe. Ni gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele, unakwenda kuisoma habari hiyo. Lakini kiundani zaidi pata gazeti lako la Mwananchi, utakwenda kuisoma habari hii. Nikiachana gazeti la Mwananchi na gazeti la Habari Leo linaandika waziri atumbua mfuko wa korosho, abaini ufisadi, apiga stop vigogo kujihusisha na miamara. Lakini Lukuvi apokewa kwa mabango kule Bunda.
ya moto.
Askofu Kilaini apongeza fagia fagia Magufuli. Ni gazeti la Habari Leo hilo linaandika ukurasa wake wa mbele hapo. Nikiachana hilo na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu linaandika Profesa Ndulu wapiku vigogo serikali ya Magufuli, wengi wajawa na hofu ya kutumbuliwa. Profesa Ndulu huyo. Sawa, lakini baba wa Beni saa 8 afunguka, asema anamhitaji mwanae akiwa hai, amlaumu Mbowe.
Mm. Mm.
Unaelewa bana eh? Huyu ni baba wa Beni saa 8. Amefunguka kabisa.
Chanza kupeana lawama hapa.
Tu tangu mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu atoe tamko la kuitaka serikali kueleza kuwa imemkamata au inamshikilia kada huyo aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha Novemba 18. Sasa mbali ya kutaka serikali ieleze mahali alipo msaidizi huyo wa Mbowe, pia mwanasheria huyo alitaka kufuatiliwe ujumbe wa vitisho aliowahi kutumiwa kupitia simu yake ya mkononi na mtu asiyejulikana. Kwa hiyo polisi yaomba msaada kumtafuta msaidizi wa Mbowe.
Mhm.
Gazeti la Mwananchi hilo pia habari. Wakulima wakutwa na kilo 5,000 za bangi.
Eh.
Hii nani nyumbani kwenu?
Useme hivyo.
Karibu kabisa.
Huyu jamaa huyu anataka mimi nifunge mwaka vibaya.
Sasa napata wasiwasi. Napata wasiwasi juu kule juu kwa kina Hamisi.
Eh?
Yani ndio napata wasiwasi.
Tuisikie sehemu yenyewe.
Ila inapalia.
Ehe.
Polisi mkoani Morogoro wakishirikiana na kikosi kazi cha taifa cha kupambana na dawa za kulevya wamekamata tani 5 za bangi, mbegu zake zaidi ya kilo 300 na nyaya za serikali yakiwemo magamba 42 ya mnyama adimu kakakuona.
Oh.
Watu wawili wamekamatwa kuhusu sakata hilo. Watuhumiwa hao wamekamatwa katika operesheni maalum kuanzia Desemba 16 hadi 19 mwaka huu katika wilaya ya Kilosa na Mvomero. Sawa bana. Lakini kamanda wa mkoa huo Rich Mtei amesema jana kuwa polisi wa mkoa na timu maalum ya kuratibu na kudhibiti dawa za kulevya kitaifa ikiongozwa na SAP Mihayo Misieli wamekamata watuhumiwa Rashid Abdalla.